This is Extra Vibe.
Mambo vipi, mtu wangu wa nguvu, mtazamaji wa UDOM Digital. Leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ambayo ni siku ya kwanza tunaanza kurusha rasmi kipindi chetu cha Extra Vibe. Ni kipindi fulani hivi cha vibe na vitu kama hivyo, ambapo bila shaka ukitutazama utapata vibe, utapata burudani, kuna vitu mbalimbali ambavyo utajifunza, lakini pia kila kitu kitaenda sawa. Na kipindi hiki bwana kitakuwa kinaruka hapa UDOM Digital. Nitakuwa nami Salumu Ibrahim, lakini pia sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye na kikubwa ni kama nilivyojitambulisha hapo mwanzo, kuhakikisha kwamba unalipata lile vibe kweli kweli, kama tulivyokuambia ni extra extra vibe kweli kweli.
Elvina Shako.
Vile bwana, katika kipindi chetu tutakuwa na segment mbalimbali, sio? Hem, tupitishe kwanza segment zetu na vitu kama hivyo.
Segment ya kwanza itakuwa extra dose, ambapo hapa tutapitia uchambuzi wa headline ambazo zimetokea kwa wiki nzima, lakini namba 2 tutakuwa na deep dive extra, ambapo hapa tutakuwa na movie tatu ambazo zimeandaliwa na zitachambuliwa vizuri na mtashawishika kwenda kuziangalia.
Hapo tuna dive kweli kweli.
Lakini namba 3 tutakuwa na vibe check, ambapo hapa tutakuwa na battle ya wasanii wawili, yani challenges, na ambapo nyie ndio mtakuwa majaji. Lakini namba 4 itakuwa ni extra unfiltered, ambapo hapa tutakuwa na interview ya msanii mmoja ambapo atatuelezea historia yake na mpaka sasa hivi mafanikio ambayo ameyapata mpaka sasa hivi. Lakini namba 5 na ya mwisho itakuwa ni TBT na memes, ambapo hapa tutakuwa na memes lakini nyimbo za zamani ambazo zilitrend kipindi kile na bado zinaendelea kutrend kwa wakati huu.
Sawa, umetutajia kwa segment takriban tano ambazo zitakuwa zinahusika katika kipindi chetu. Ni segment gani ambayo wewe hapo unaikubali kweli kweli?
Na segment namba 2 Deep Dive Extra, kwa sababu napenda movie na nahisi nitaconcentrate zaidi kwenye hii segment.
Bwana mtazamaji wa Extra Vibe ya UDOM Digital, tunaamini nawe pia una segment ambayo umeipenda kweli kweli katika hizi ambazo tumezitaja. Ili ujue content ama maudhui ambayo yanapatikana kweli kweli hapo, tunaenda sasa kuanza segment ya kwanza ambayo ni Extra Dose. Hapa tunaenda kukupa dozi ile kubwa kweli kweli. Na hapa katika Extra Dose, kama tulivyokuambia hapo mwanzo, tutakuwa na zile story kubwa ambazo zimebonga vichwa vya habari. Na story ya kwanza ambayo tunaanza nayo siku ya leo, Elvira, ni story ambayo inamhusisha dada anaitwa Elishaz ambaye amesema kwamba ametua Tanzania kumsapoti Bella ambayo itakuwa ni Mei 8, 2026, ambayo huyu ni msanii wa muziki kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Elishaz, ambaye amewasili jijini Dar es Salaam kushiriki maandalizi ya tamasha kubwa la Asante Tanzania litakalofanyika Mei 8, 2026 katika ukumbi wa Mlimani City, ambapo akitarajiwa kupanda jukwaani sambamba na nyota wa Bongo Flava Christian Bella katika onyesho linalolenga kuvuta mashabiki wengi na kuleta burudani ya kipekee kupitia ushiriki wao wa kimuziki. Bwana Elvira, nyimbo gani ya Christian Bella wewe unaikubali kweli kweli?
Kuna ile aliimba na Fina.
Fina.
Tania yeah, naikubali ile nyimbo, naikubali sana. Ni nyimbo ambayo vijana wengi hawapendi kunini, yani wanapenda kuchezea wadada ila kuoa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kidogo ina ya
Vipi na nyinyi mpo tayari kuolewa au?
wakija kuolewa.
Bwana sawa, mtazamaji wa Extra Vibe. Hiyo ilikuwa ni story namba 1 siku leo. Story namba 2 inamhusu Matonya ambaye yeye amesema bwana hataki mtu yoyote amzungumzie hata mama yake mzazi. Msanii mkongwe wa Bongo Flava Matonya anayeshikiliwa jijini Mombasa, Kenya kwa tuhuma za ubakaji unaodaiwa kutokea Aprili 7, 2026 katika eneo la Nyali, ameomba utulivu na faragha wakati akikana kuhusika na tuhuma hizo, huku akisisitiza kupitia mazungumzo na mwanahabari Dirash the Baddest kuwa hataki mtu yoyote including marafiki, mashabiki au ndugu kutoa maoni kwa sasa kuhusiana na hiko ambacho anakipitia kwa wakati huu. Sasa wewe Vila una mtazamo gani kuhusiana na story hii ya Matonya?
Anaposema kwamba hataki wamzungumzie, ni yeye si msanii na wanapoendelea kumzungumzia wanamchafua, na hii ni kwamba wanamshuku. Hamna mtu ambaye aliona kwamba kitu kimetokea, haijathibitishwa.
Kwamba haijathibitishwa.
Kwa hiyo ni sawa yeye kusema kwamba asizungumziwe.
Story namba 3 siku leo katika Extra Vibe ni kuhusiana na Koi Mzungu ambaye amesema kipaji kinafungua ajira. Mchekeshaji maarufu nchini Tanzania Conrad Kennedy maarufu Koi Mzungu amesema kuwa katika kipindi hiki ambacho ajira zimekuwa adimu na zenye ushindani mkubwa, vijana wanapaswa kuchukua vipaji vyao kama fursa mbadala ya kujipatia kipato cha kuwekeza katika elimu na kujijengea misingi imara ya kuviendeleza, akisisitiza kuwa hatua hiyo inaweza kuwasaidia kufikia mafanikio binafsi na hata kujiajiri. Kauli hiyo aliitoa wakati wa fainali za msimu wa tatu wa shindano la kuibua vipaji vya vyuo vikuu 2026 zilizofanyika katika ukumbi wa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Elvira, uliwahi kuwaza kwamba kipaji kinaweza kuwa sehemu ya ajira yako?
Ni kweli, si unaona kuna waimbaji mbalimbali, kuna directors, kuna watu wengi wanatumia vipaji vyao kama sehemu ya ajira.
Hata wewe upo hapa pia ni kipaji chako, lakini pia ni sehemu ya ajira.
Kipaji ni ajira.
Bwana sawa, mtazamaji wa Extra Vibe, hapa tukiwa katika sehemu ya kuangalia zile story kubwa ambazo tunazo siku ya leo. Hapa tunagusa vichwa vya habari vile vikubwa kweli kweli. Story namba 4 na ndio story ya mwisho siku ya leo tunayo kuhusiana na Inter University Talent yafanyika Dar es Salaam, ambapo hapo juu kwa Mzungu alitoa kauli katika tukio hili ambayo imefanyika jana katika ukumbi wa Superdome Masaki Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni katibu mkuu ofisi ya Rais na Maendeleo. Pia serikali imetenga fedha kwa ajili ya content creators. Kuhusiana na hili swala la serikali kutenga fedha kwa ajili ya watengeneza maudhui mtandaoni kwa maana ya content creators, kwanza wewe umelichukuliaje hili swala?
Hii ni fursa kubwa kwa hao content creators kwa sababu unakuta mtu ni content creator lakini hana vifaa vya kumsupport kwenye hiyo kazi yake. Kwa hiyo kutokana na hiyo kwamba wametoa fedha kwa ajili ya hao content creator, itasaidia sana kukuza hao vipaji vyao, lakini wao wenyewe kujiingizia kipato.
Asante sana. Bwana mtazamaji wa Extra Vibe, hizo ndo story kubwa ambazo zimeshika headlines siku ya leo na ndizo ambazo tumekuletea kuanzia story namba 1 hadi story namba 4. Sisi tumetoa mtazamo wetu kuhusiana na story ambazo tumekuletea, lakini pia wewe mtazamaji wetu pia una nafasi kudondosha komenti yako pia kutuandikia kuhusiana na hiki ambacho tumekiongea. Unaweza kutupata pale Instagram kwa kuandika UDOM Digital, lakini pia kule YouTube unaandika UDOM Digital. Mimi naitwa Salum Ibrahim, nipo na Elvira Ishengoma. Tunaenda katika mapumziko mafupi, alafu tukirudi ni Deep Dive Extra. Tunaenda kuogelea kweli kweli kuhusiana na movie zile kubwa ambazo tunaziangazia siku ya leo.
This is Extra Vibe.
Segment yetu ya pili ambapo hapa tutakuelezea movie ambayo iliwahi kutazamwa sana na watu wengi, na Salum, karibu tuelezee kidogo kuhusu hiyo movie.
Bwana, hii ni segmenti pendwa yako kama ulivyosema hapo mara kwanza, si ndio?
Yeah, segment yangu pendwa kabisa nilisema hapo mwanzo.
Bwana mtazamaji, katika segment hii bwana, tutakuwa tunafanya uchambuzi wa zile movie ambazo zimewahi kuangaliwa sana sana na watazamaji wale ambao wanapenda movie kweli kweli. Na hapa bwana tunaungana naye Brian and Good Luck ambao hapa bwana ndio watakuwa wachambuzi wetu wa movie siku ya leo bwana, tukiwa tunaangazia movie ambayo inaitwa Gladiator. Brian, movie ya Gladiator wewe bwana unaweza kuizungumziaje bwana tukianzia hapo?
Yaani Gladiator ni movie ambayo inakufundisha kuhusu moyo, ujasiri, umakini, lakini pia ina visasi, masikitiko.
Okay.
Kwa mfano ukimwangalia main character wetu hapa, Maximus Decimus Meridius, ambaye ndio jina lake alilotumia kwenye movie, alikuwaga ni Roman general.
Okay. Okay.
Yaani yeye ndo alikuwa general of the generals. Yaani hamna general anaweza kutoa amri bila amri yake yeye. Lakini pia alikuwa anapendwa sana na emperor ambaye ndio Caesar mwenyewe, Julius Caesar.
Okay.
Umeona? Baadaye akaona kwamba maisha ya vita ni mabaya, akataka awe mkulima na mke wake na mtoto wake wa kiume.
Okay.
Yaani amini siamini, jamaa alikuwa anakaribia kuwa emperor, jamani, emperor of all of Rome. Lakini akaamua akasema kwamba mimi nataka niwe mkulima bana, nimeshaandaa shamba, plot iko pale. Naelewa? Na mtoto wangu wa kiume yupo kule, nataka nikae naye miaka mingi ya vita, si unajua?
Okay.
Lakini vitu haviendi kama tunavyovipenda. Ile siku anakaribia kuondoka, mtoto wa emperor Commodus akaona kwamba huyu jamaa ataniharibia plani zangu akipewa madaraka.
Okay.
Sasa ni vyema either nimlete kwenye upande wangu afanye kazi chini yangu au nimuue. Lakini tunavyomjua jamaa is not the general of generals for nothing. Assassins wake walitumwa akawaua wote, akaenda nyumbani, lakini alichokikuta nyumbani kilimuumiza sana. Alikuta mke wake na mtoto wake wamechoma moto na wamenyongwa.
So sad.
Baadaye ndio hadithi yake ikaanza rasmi, ambapo ukiangalia hata kwenye trailer yake inasema kabisa, a soldier turned to slave, a slave turned into a liberator, and a liberator turned into a gladiator, a gladiator turned into a hero.
Okay. Okay. Okay.
Lakini hiyo ndio recap, sitaki kuspoil zaidi. Lakini ni vyema ukajiangalia mwenyewe kwa sababu kama usipotoa chozi at the end of this movie, I'm telling you Una moyo.
Sawa, nije kwako sasa Good Luck. Brian ametupa overview ya hii movie yetu ya Gladiator siku ya leo, lakini kwa kweli sasa Maximus character yake wewe inatufundisha nini hasa?
Tukimwangalia Maximus kwanza tunazungumzia wale Spartan soldiers kama utanipata vizuri.
Okay.
Spartan soldier ni wale wana be trained kuanzia miaka ya age ya mtu ya kijana mpaka anakuja kufika labda miaka 53. Ame be trained kwenye war, yani sehemu ya vita tu ajue ni kupigana nini nini mpaka Maximus anakuja kufika sekta ya kuitwa general. Ina maana technique nyingi alikuwa nazo juu ya nini? Ya kukabili na threat za watu na vitu atakapokabiliana navyo.
Okay.
Sasa ukimwangalia Maximus trait yake na character yake, in short mimi kwanza niweze nikasema kuna vitu nilivipenda kumuhusu yeye.
Okay.
Licha ya kusema kwamba aliuawa, familia yake iliuawa na kuchomwa moto na alibe enslaved, yani akapelekwa kwenye nini? Kwenye utumwa. Lakini hiyo haikumvunja moyo wa kusema nini kwamba ameweka revenge moyoni. Arudi tena na revenge hiyo inamaanisha nini? Kwake kwa watu wengine wanaweza kusema revenge ni kitendo cha kutimiza nini, umkomeshe mtu au umkomoe.
Ambaye kufanya kibaya unamrudishia.
Yeah.
Kwa mfano kama alivyomwaibisha Emperor mbele ya entire of Rome kwa kutaja jina lake na rank yake, Emperor mwenyewe mpaka nusu adondoke.
Lakini yeye lakini kwa upande wake yeye revenge ilikuwa inamaanisha gani?
Ilikuwa mbaya.
Ina maana ya kurudisha kile alichopoteza, sio kukomoa.
Okay.
Alipoteza family, akapoteza na nini, ploti zake alizokuwa ameshaandaa kwamba nikalime, nikafanye hivi vyote vichoma moto na nini. So ile ilikuwa ni revenge ya kusema kwamba arudishe alipopoteza. Hivyo.
Okay.
Mi nalo swali. Kwa namna hii alivyoweka hii movie, ni kwamba Maximus alikuwa anapigania zaidi kisasi au haki ya baada ya mke wake na mtoto wake kuuliwa.
Yaani kiukweli he was a stoic. Kwa sababu ukiangalia kuna mke wake na mwanae, lakini pia ukiangalia ni ahadi aliyomfanyia Emperor. Umeona? Emperor kabla ya kufa alimwambia kabisa Maximus kwamba nitakupa madaraka yangu ili kwamba uirudishe Rome kwa watu, kwamba wale politicians waliokuwa wanaiharibu uwavunje, lakini alikataa. Lakini the moment alipokuwa enslaved, sheria zake zilikuwa mbili. Moja, ni muue Commodus, mke wangu na mwanangu walale kwa amani. Alafu cha pili, Rome irudishwe kwa watu. Lakini alivyokuwepo pale, mindset yake ilikuwa inaanza kuchange kwa sababu mtoto wake na Caesar walikuwa wana past wakati ule alivyokuwa bado jeshini, although kwenye novel ndo inaelezea zaidi, kwa sababu this was based from a novel.
Okay.
Yaani mtoto wake na yule mtoto wake na Caesar wa kike, umeona, Lucius ndo alikuwa anakaribia kurithi ufalme, lakini ukiangalia miaka ya nyuma wa Romans, especially royalty, mtu anaweza hata karithi throne akiwa na miaka 8 au 7. Sasa hebu piga picha, mtoto wa miaka 7 unamweka on the largest empire in history. Hebu fikiria wale ma politicians watakuwa wanafanya nini? So unajua chawa, right?
Yes.
Lakini Maximus alikuwa ni mtu wa principle, duty first. Yaani vengeance ilikuwa ndio inamdrive, lakini baadaye akaona kwamba it's my duty to protect Rome. I'm still a soldier. I have to keep it safe. Unaona? Ndio maana, although this will be spoiling, so I'm not gonna say it. Just go watch the movie, you're gonna love it.
Tumesikia mengi kutoka kwa Brian, labda Good Luck unaweza kutupa list ya recommendation movies ambazo una washauri watazamaji wakaziangalia labda.
Ya kwenye recommendation ya movie, na naomba tudili sisi kwenye Marvels, ambapo najua wengi ni fans wa Marvels. Na movie mbili ambazo Marvels wanakwenda kuziachia hivi karibuni ni Spider, yani zote ni Spider, lakini mojawapo ni Spider Brand New Day na Spider Noir. Naona yeye hiyo Spider Noir atazungumzia, lakini mimi naomba nizungumzie kwenye Spider Brand New Day, ambapo Spider Brand New Day tunamuona Tom Holland ambaye ni most sensitive Spider-Man. Alikuwa akitumia zile organic nini, zile shooter zake za web. Saizi zinakwenda kubadilishwa, anatumia zinatoka kwenye mkono instead ya atumie zile device zake kushoot webs. Pia kama ulishaangalia Venom, kuna baadhi ya senses na vitu vingi anapokuwa navyo Venom. Ukiangalia Spider-Man 2 nadhani ile ambao wengi wa Tanzania tulizoea kumuita Spider-Man mweusi. Yule Venom mara ya kwanza pale ilionekana alikuwa akiattach tu kwenye nguo.
Lakini sasa tunaona zile zina kwa saizi kwa hii Brand New Day, Tom Holland anaonekana macho yake pia na adaptation zake nyingi zinakwenda kama vile Venom. Yani senses na kila kitu kina grow tofauti na mwanzo. So inaachiwa soon, sio kwamba saizi ipo. Soon itakuwa ishaachiwa. Basi.
Labda tusikilize kidogo kutoka kwa Brian.
Yeah, na Spider-Man Noir, kwa wale ambao waliangaliaga Into the Spider-Verse, kuna yule nani Spider Noir ambaye he's the gloomy type, anavaa suti black, dark, unajua. Na anayecheza hii scene ni Luke Cage ambaye alichezaga The Ghost Rider, kama mnaikumbuka vizuri, right? I haven't seen the movie and it's best that we keep it on the down low. Ni vyema nisielezee, we should just wait and see it together in cinemas, au vipi?
Okay. Kwa hakika. Bwana Brian, asante sana kwa hizo movie ambazo umeifanyia analysis siku ya leo, lakini pia good luck, naamini next time pia utakuwa hapa ndani ya Extra Vibe. Asante sana mtazamaji wa Extra Vibe. Baada ya segment hii, segment inayofuata ni Vibe Check, ambapo hapa bwana tunaenda kucheck vibe kutoka kwa wasanii ambao tumewalika siku ya leo.
Vibe check. Yeah.
This is Extra Vibe.
Bwana, baada ya kutoka kwenye deep dive check tumepata story mbalimbali kuhusiana na movie ambazo tumezifanyia uchambuzi siku ya leo. Hivi sasa ni muda wa vibe check, sehemu ambayo tunaenda kupata burudani kutoka kwa wasanii ambao tumewalika studio siku ya leo. Mimi naitwa Salumu Ibrahim, nipo na Elvira Shengoma na hivi sasa ndio muda wa kupata ile vibe. Tunalicheki vibe lipo au sio?
Lipo.
Sawa. Bwana, mambo vipi?
Safi, nakwaje?
Fresh kabisa.
Fresh.
Karibu katika studio za UDOM Digital. Unajisikiaje kwanza kuwa hapa siku ya leo na vitu kama hivyo?
Shukrani sana. Kwa upande wangu kwanza nashukuru sana kwa kuweza kuona uwepo wangu mimi kama msanii kuwepo mahali hapa. Nafurahi sana kuwepo eneo hili maana najua ni eneo sahihi kwangu sana. Nashukuru sana.
Sawa, watazamaji pia wanatamani kujua unaitwa nani na vitu kama hivyo.
Mimi naitwa Obi. Ukinitafuta mitandao yote ya kijamii utanipata kwa jina la Obi. Ni mwanamuziki ambaye napenda muziki pia ni mwanasanaa pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, tutakuja kuiona hiyo sanaa sasa. Je, sanaa ipo kweli? Bwana brother, mambo vipi? Jitambulishe hivi watazamaji wetu nao pia wakujue.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Remedy_Tefrancost.
Okay. Rudia tena.
Kwa majina naitwa Remedy_Tefrancost. Yaani katika platform zote na mitandao ya kijamii pia unaweza kunitafuta kwa hilo jina.
Bwana, karibuni sana. Sasa katika segment yetu ya vibe check, hapa huwa tunalicheki, je, vibe lipo ama halipo? Kwa hiyo nitamani kujua unaimba muziki wa aina gani na vitu kama hivyo.
Mimi muziki wowote naimba. Ni wewe utakaye au unataka unichagulie muziki wowote ambao hata taarabu naimba.
Hadi taarabu unaimba? Unaimba? Brother hapo?
Ndio unanicheki.
Mimi muziki aina yote na baruza.
Wa aina yoyote?
Mpaka kwa
Ha? Usiniambie. Sawa, bwana brother, tuanze hapa, tupe vitu kwanza tuone, je, yaliyomo yamo?
Haina shida.
Umekuja, nimeona umekuja na gitaa hapa, vipi utaitumia?
Ngoja nimpumzishe kwanza mke wangu kipenzi. Umeona? Isisikike sauti yoyote.
Watu wasikie sauti yako tu kwanza.
Watu wasikie sauti tu.
Sawa, twende, tunasubiri kwa hamu kweli kweli kusikia.
Okay.
Bwana mtazamaji, kaa tayari kuona vitu kweli kweli.
Nikaja kupenda kwa moyo wote sorry, kumlazi.
Haina shida.
Nikaja kupenda kwa moyo wote wangu mtu huyu alonifanya nimuwaze usiku na mchana, nikawa ni kama nimepagawa, sionekani kokote. Nikaja kutenda mambo mengi makubwa na mazito ili mradi niwe naye, lakini sasa ninavyoshangaa naona kama niliacha upweke, nilikuwa na wingi wa mahaba, nilimpenda kinyama, kukutenda sikuwaza kama ungefanya, na bado sionekani mpaka sasa. Nilikuwa na wingi wa mahaba, nilikupenda kinyama, kukutenda sikuwaza kama ungefanya, lakini sionekani mpaka sasa. Lozela, Lozela, Lozela. Huo utamu wote huo.
Sasa mimi nimefeel vibe. Sio kwa upande wa nimefeel, sio kwa upande wako.
Umefeel the vibe, sio? Kana kwamba wewe ndio Rosella mwenyewe.
Yeah.
Sawa, ehe. Brother, twende hapo.
eti nikombe mema na baraka uzidi fanikiwa, siwezi kamwe wala Ni sana kuifosi sinema kuitazama na haijanivutia, lazima tutalala. Na kwa barabara ukipita nenda kulia, ukiniona kushoto, sitaki hata tuonane. Usije wala ukanita donda vilia, utanchochea tu moto, nisije kutukane. Oh. Kinachoniumiza nafsi kunisikitisha kwa watu kujishongondoa, kumbe mapenzi sabato wakati nazidisha mwenzangu nje unayatoa nisimenti.
Unasikitisha wewe. Nusu nusu nilie ndugu yangu. Bora ulipoishia hapo hapo.
Angelia maana.
Sasa nimesikiliza nyimbo zenu nyote wawili, sasa mnajua mna kitu. Hongereni sana kwa hiko ambacho mnakifanya, tuendelee kupush kwa sababu kila kitu kinawezekana, au sio? Elvira, swali la mtego kwako, katika hao wote wawili walioimba, wewe unaenda na nani hapa?
Jamani, mimi sio jaji. Hata wewe sio jaji. Wanaotujaji wale wanaotutazama sisi.
Kwani umeliruka hilo swali kama umeruka?
Hapana, nimekujibu. Siondoke na yoyote. Majaji ndio wanachagua wenyewe.
Bwana mtazamaji wa Extra Vibe, tupo katika segment ya Vibe Check hapa ambapo tunasikiliza wasanii wetu wa siku ya leo, lakini pia wewe mtazamaji wetu ndio jaji wa hawa ambao umewasikia hapa. Utatuandikia comment yako hapo katika UDOM Digital hapo Instagram, lakini pia kule YouTube. Kati ya Obi na Remedy unaenda na nani? Bwana, sasa tuongee na mashabiki wetu. Tuanze hapa na Obi, unawaambiaje mashabiki wako na vitu kama hivyo?
Cha kuambia tu wazidi kutusapoti kwa sababu kufanya muziki ni kazi. Ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo tunahitaji sapoti kubwa, na bila mashabiki sisi si kitu. Kwa hiyo ili tuweze kutoa burudani ambazo zinaeleweka, mashabiki wanahitaji kutupa mkono sana sana.
Elvira, ongea na Remedy hapo bwana.
Remedy, jirani yako. Wewe unawaambia nini mashabiki zako?
Kikubwa waendelee kutusapoti kwenye kazi zetu, na pia nawaahidi kwamba mazuri yanakuja, yani project zipo nyingi sana.
Okay, na wale ambao wanaanza, yani ndio wasanii chipukizi kama wewe.
Wasikate tamaa, lazima yani kutoboa kupo, lazima kutoboa kupo. Kwa ni kuweka juhudi tu na kufocus. Yani usisikilize mtu yote anayekukatisha tamaa. Ipo tu.
Bwana Obi, lakini pia Remedy hapo. Mimi nikuwashukuru sana kwa kuja leo katika Extra Vibe ya UDOM Digital, na siku nyingine nikiwaita msisite kuja hapa, au sio? Ama kukiwa na lolote msisite kuja hapa, ni nyumbani kwenu.
Shukrani sana.
Unaona unasemaje? Bwana, asante sana mtazamaji wa Extra Vibe ya UDOM Digital. Tumerudi katika segment ya Vibe Check. Baada hapa ni Extra Unfiltered, ambapo hapa bwana anaenda kusikiliza interview ya msanii ambaye tumemwalika siku leo hapa studio. Mambo ni mengi kweli kweli, baki hapo hapo.
This is Extra Vibe.
Baada ya kutoka kwenye vibe check, sasa hivi ni muda wa Extra Unfiltered. Jamani, ni nyumba ya vibe, na sasa hivi kwenye hiki kipindi cha Extra Unfiltered tuna msanii ambaye tunaenda kuongea naye mambo machache kuhusu historia yake, kuhusu namna alivyoanza na kuhusu na sehemu ambapo amefikia kwa nafasi yake ya usanii.
Sahihi. Kwa hiyo hapa tutapiga story kuhusiana na muziki wake anaofanya, lakini pia maisha ya kila siku ya kawaida.
Yeah.
Kwanza brother, mambo vipi?
Poa poa.
Unajisikiaje kuwa katika studio za UDOM Digital? Tunapigwa na kipupwe kweli kweli hapa.
Naona sema ni fresh sana, nasikia nipo best sana.
Sawa, tuanze kwanza kwa kujitambulisha majina yako, lakini pia na kile ambacho unakifanya.
Karibu sana.
Haya bana, kwa majina yangu ya usanii naitwa A6KIDDY A6 Kid, ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dodoma katika program ya Bachelor of Arts in Films BATIF. So ni hivyo.
Sawa, sasa mimi hapa kabla tujaendelea mbele kidogo, natamani tusikie kile ambacho unakifanya sasa kuhusiana na kipaji chako. Tusikie kwanza afu ndio tuendelee na story nyingine.
Bana, kabla watu hawajajua sana kuhusu mimi, kitu ambacho nakifanya naweza kusema ni multi artist.
Okay?
Napiga, naimba pia na rap. So ngoja tuanze kwanza na kuimba.
Bwana, mimi natamani tuanze na kurap kwa sababu siku hizi kuna battle inaendelea huko mtandaoni. Si umeiona hiyo?
Yeah, ile wasanii akila yeah.
Kuna wachekeshaji, watu mbalimbali yani wanafanya hizo battle na vitu kama hivyo.
Na mama Machanja, hadi Machanja ana rap jamani.
Mimi natamani tuanzie hapo.
Kwa hiyo tuanze na kurap.
Tuanzie hapo.
Basi poa. Bana, ni historia ya mdada fulani. Kuna Janja yangu moja wa mwaka wa kwanza nipa story, nikajaribu kumwandikia kidogo kwa nyimbo kuhusu mahusiano yake.
Okay.
Ilikuwa kama hivi. Tulianza kwa contact eyes, macho tukagongana, japo tulikuwa class la namba tukapeana. Yani kikweli chuo nilifika jana, la nilipofika tu kwenda class nilipenda sana. Mdogo mdogo tukaanza kufahamiana, nilipojitumisha text akaanza kucheka bana.
Yo.
Nikaona kumchatisha class ni noma, lecture mwenyewe mkali na si mchezo hata usoma.
Yeah.
Nikaona basi mi acha tu nivunge, maana bado dakika chache tutoke kwa nje. Tukasubiri mpaka pindi lilipoisha, nikaanza toka mimi mwishowe naye akafika. Taratibu si nje tunatembea, begi langu alibeba lakini nilibeba pia. Alikuwa na chupa ndogo hivi ya maji, nikanywa, akanywa kisha akanipa hagi. Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee ama tusiendelee? Unanyosha mguu juu afu unasema endelea.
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 Tuendelee ama tusiendelee? Oa basi kama hivyo.
Tuendelee. Sawa, tupige kama sekunde 30 hivi za kuimba, tupe kidogo.
Za kuimba.
Yeah.
Kama mapenzi mbona nilikupa yote, hivyo usijeni tena please, naomba usiondoke, mimi nakupenda mama, naomba usinichoke tena, hata ikibidi kama kufa tufe wote. Kwenye dunia tumependana wawili wili, penzi letu la wakaba kama pilipili, wakitubeza chana nao majangili ngili, leo mbaya zao hao kwetu makatiritiri. Mimi nakupenda sana, mimi nakutaka mama, kwenye dunia bila wewe naisi nikihama, si hatutogombana wala tutopigana, kama nikikosa na kuruhusu kanseme kwa mama. Penzi lako kwa kweli limeniteka, moyo wangu kutwa unaweweseka, ukiwa mbali na mimi nitateseka, kwenye jeshi lako nimejileta mateka.
Basi inatosha.
Kama hivyo.
Bwana ni balaa kweli kweli. Hivi umemwonaje kwanza?
Yuko vizuri, yuko vizuri sana.
Yuko vizuri au sio? Sawa, tuanze kupiga story sasa kuhusiana na safari yako ya muziki. Uligunduaje kwanza una kipaji cha muziki?
Bana, sijui usema ni kama ni miujiza, sijui ni aje yani.
Okay.
Sema nakumbuka ilikuwa ni shule ya msingi kabisa, maana mimi life yangu la muziki ilianzia shule ya msingi pale darasa la 7 na karibia kumaliza maliza.
Okay.
Nikagundua kuwa na talent lakini bado sijawahi kuonyesha kwa watu. Japo mara nyingi muziki wangu naufanyaga labda nafanya zile shughuli za nyumbani labda nini, labda kutoka hata shambani unapiga wewe kile unaimba imba bafuni unaoga unaimba, ndo zilianzia kule.
Okay. Yes.
Lakini nilipofika form 1, form 2 pale ndio nikaanza sasa kujionyesha kwa watu na perform kwenye mahafali ya form 4, ndo talent yangu ilianzia huko sana sana.
Sawa, na watu wengi sana vipaji vyetu tumeanza kuviendeleza tangu tupo shule. Ni changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo kama msanii ambaye ndio unachipukia sasa hivi?
Haya bana, changamoto ambayo nilikutana nazo kwenye harakati zangu za muziki ni sometimes unakuta upo unaimba labda nini, unapokuwa unaimba pale hasa watu kule tuseme behind the scenes tu wanakutazama, unasikia kinaonekana hapa hamna jambo, hamna jambo.
Okay.
Yaani ile kitu inakukata moto kinoma, hamna jambo.
Hiyo mbaya balaa.
Lakini front bado unaona kama unasaidia lakini yani ndio maana nasema kwenye unapokuwa unaimba usijaribu kuwasikiliza wale wa pembeni wanazungumza kitu gani.
Okay.
Ukijichanganya ukasikiza hata kidogo, utaendelea kusurvive pale.
Unatoka kwenye reli.
Wanakutoa mchezoni.
Lakini mimi nitamani kujua kila msanii huwa ana role model wake, labda wewe nani anakushawishi like zaidi kwenye sanaa ya muziki, sanaa ya muziki?
Bana, mimi watu ambao nafuatilia na ni inspire ni Toxic pamoja na Kontawa.
Okay.
Hao ndio watu wangu naishi nao sana, nawafuatilia sana.
Kwa nini Toxic na Kontawa?
Cause Toxic napenda sana muziki wake anaofanya. Ana bass fulani, yani ukisikiza hip hop pale unaisikia yani inakuingia. Afu Kontawa ana hip hop fulani za kupenda mpaka na jinsia zote, si wa dada si wa kaka. Hip hop ya Kontawa wote wanaikubali, ndio mimi nakubali sana kitu anachokifanya mimi.
Sawa, wewe ni mwanafunzi lakini pia unaimba. Unadhani unawezaje kuweka vizuri ratiba zako hapo kila kitu kiende vile ambavyo inatakiwa?
Haya bana, ratiba zangu nazipangilia tu fresh, hakuna kipingamizi chochote. Maana unajua chuo bana, kila siku ni weekend. Inategemea tu utaiweka vipi siku yako. But sometimes siku ambazo labda ni za masomo na concentrate kwa masomo, muda ambao napata niko free ndo nadili na harakati zangu za muziki sana sana.
Bwana mtazamaji wa Extra Vibe, wazungu wanasema time is money, na muda wetu bwana hapa inabidi tukimbizane nao, tuko na muda mchache kweli kweli karibia kumaliza kipindi chetu.
This is Extra Vibe.
Bwana, ni muda wa TBT and Memes. Hii ndio segment ambayo tunapata kusikia ile ngoma ambayo tumeichagua siku ya leo Alhamis. Ngoma kali, twende nayo, twende na ngoma gani siku ya leo? Naungana na Fred Owen ambaye anaenda kutupa ngoma hiyo kali ya TBT siku ya leo, lakini pia baadaye baadaye atagusa zile meme ambazo zinatamba huko mtandaoni na vitu kama hivyo katika TikTok, Instagram na kila sehemu ambayo unaweza kukutana nao. Fred, mambo vipi?
Poa sana.
Mzima kabisa.
Kabisa kabisa.
Ehe, leo katika TBT and Memes tuna vitu gani leo?
Tunarejesha kitambo. Unajua kuna nyimbo fulani hivi ambazo ilipigwa kitambo na ilikuwa imeshika kasi, lakini hata ikipigwa sasa hivi unaweza kufikiri imetoka jana.
Unatikisa kichwa.
Leo tunakwenda kuangazia ile nyimbo ya Bila Wewe ya Jordan featuring Mila na Ngwea.
Okay. Okay.
So unajua dada anapenda hela matunzo. Hawezi kuwa bila hela bila kumtunza. Kwa anasema I give all of my money.
Okay. I give all my money.
Yeah, I give all my money.
Okay.
Can you miss me? Nitakukiss, achana na this. I'll give you all my money. Mimi ni mami na wewe, mama na wewe. We meant to be together. Mimi ni ma bila wewe, mama bila wewe. I'm missing to weather. I give you all my money, yeah. I give you all my money, yeah. I give you all my money, yeah. I give you all my money.
Yo, I be on my new new. Tell me.
Sio hicho tulichokuandalia katika tasnia ya burudani leo. Tumeangalia Talk Back Thursday ambapo tuliangalia nyimbo za kitambo, lakini pia hatuwezi kuondoka kinyonge.
Uhakika, uhakika.
Tuna zile memes, ya tuna zile memes ambazo ukisikia unafurahi kidogo na zimebamba kwa watu wengi.
Kama unakwambia hii ni extra vibe bwana. Wanasema leo tunavunja mbavu kweli kweli.
Ya, unajua Kenya kwa Afrika Mashariki huwezi kuiacha Kenya katika tasnia nzima ya burudani kwenye vichekesho, kumaanisha comedy.
Okay.
Wana memes nyingi sana ambazo comedians, content creators wanatumia.
Ni balaa.
Kuna yule bibi fulani hivi alitrend, mfano hakuna shida pale amefanya kitu cha kuzingua.
Okay. Ashindwe. Hiyo mi kwa experience, kwa mfano labda kuna kitu fulani hivi umekifanya ambacho watu wana kama hawakubaliani na wewe, ndio unasikia hiyo na wao wanaingizia, lakini nature yake ni hiyo video ambayo umesema hapo.
Ya bibi hakuna shida. Usiache hiyo. Tuondoke Kenya, turudi Tanzania. Kuna ile ushafanya kitu gani cha kipuuzi ambacho watu wakataka ushahidi alafu wewe ushahidi hamna, unatudanganya. Alafu watu wanataka ushahidi. Nani yule Brother K anakuambia kwani ulikuwepo?
Akasema kubomoa mlango 76,000. Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo? 76. Kitasa. Na baada ya kubomoa kuna matengenezo. Watu wasije wakafika pale kuna msibani wakakuta mlango umevunjika na nini, itakuwa sio kitu kizuri. Tukaleta fundi na kitasa kipya 112,000. Umeona? Kwa hiyo jumla ukipiga toto hapa inakuja 676,890, ambayo hii kwa hesabu zilizopo zilikuwa ni 430,000. Ukitoa hii inabaki ngapi? Hiyo yote nadai mimi hiyo. Nadai mimi hiyo hela iliyobaki.
Yaani kwamba hiyo hela iliyobaki hapo uliyoongeza hapo natudai sisi Wafiwa.
Inawadai nyinyi. Hela iliyotumika si 67,689 nani? Sasa hela
Ngoja kuli. Huyo alokufa wewe unamhitaji.
Hakuna. Ashindwe. Engane tapyeso.
Hivyo ni baadhi tu tulivyokuandalia katika segment yetu ya TBT na Memes.
Bwana, hii ni Extra Vibe, kipindi ambacho kinaruka kila siku ya Alhamis ndani ya UDOM Digital. Mtangazaji wako ni mimi Salum Ibrahim, nipo naye Elvira Ishengoma. Elvira, una lolote la kumalizia?
Labda hapo kwenye hiyo TBT and Memes, kuna ile wimbo ambao hujawahi kunitoka akilini, wimbo ambao ya Lita. Oh, Lita. Lita, jamani, hawajawahi kunitoka kichwani mwangu.
Ni wimbo fulani hivi ambao unaupenda wewe.
Usisahau kumwombea Rita.
Mpaka hapa tulipofikia ndio mwisho wa kipindi chetu cha Extra Vibe. Bila shaka kwa mara ya kwanza umevaibika, na kama kuna sehemu unaona kwa namna gani vipi, unaweza kuandika komenti yako fupi katika mtandao wetu wa Instagram, unatupata kama UDOM Digital, lakini pia usisahau kupita kule YouTube na TikTok, huko kote tunapatikana kama UDOM Digital. Asante sana kwa kutazama, until the next time.
This is Extra Vibe.